Lile. Sawa jamani? Athari nyingine, yule mtu atajitenga kisaikolojia, lazima atakuwa hayuko sawa. Hata akija shuleni atakuwepo kuwepo, atawezi kushiriki vizuri darasani. Mwisho wa siku inaathiri mwenendo wake wa kujifunza. Anaweza akawa alikuwa labda namba 3 bora, lakini anaenda anashuka, anaenda anashuka. Mwisho wa siku mnaweza mkampoteza kabisa, akawapo hayupo tena shuleni, mkamkosa, akaacha shule ghafla. Sawa jamani? Yaani anapokuwa na wenzie anaona kama vile anahisi wanajua kwamba mimi nimebakwa, yani vile. Kwa anakuwa na wasiwasi, ana uoga, anashindwa kushiriki baadhi ya matukio na wenzie. Umeona? Kwa hiyo ni athari mojawapo kubwa sana. Sawa? Athari nyingine ni kifo. Inaweza ikatokea kifo kwa yule aliyetenda au wewe uliotendewa. Ukafikia sehemu ukashindwa kustahimili. Sawa, ukashindwa kustahimili yale mawazo ambayo yanakuzunguka kila siku, ukashindwa kustahimili kabisa. Mwisho wa siku ukaamua kujiua. Lakini pia unaweza ukachukia jinsia ambayo imekutendea huo ukatili. Kama ni wewe mwanamke utawachukia wanaume. Kama wewe ni mwanaume umetendewa na mwanaume mwenzio, basi utawachukia wanaume. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikapelekea ukawa na chuki na watu wale. Unaweza ukaendelea kukua hadi kwenye jamii ukasema mimi sintokaa nikaja kuolewa. Yaani bado inakutesa kisaikolojia kwa sababu tayari umeshachukia ile jinsia, unajua kabisa wote wako vile. Umeona? Tuliposemea kwamba kifo kwa yule aliyetenda. Umeona? Kifo kwa yule aliyetenda kwa sababu jamii ikishatambua kwamba huyu ametenda ukatili kwa mtu fulani, inaweza ikamsababishia kifo, au yule aliyetendewa akaja kukutana naye katika anga fulani na ana uwezo wa kumudu, anaweza akamfanyia akamuua. Sawa? Jamani, ili swala tunatakiwa tushirikiane nyinyi pamoja na viongozi pamoja na jamii nzima.